Daraja lake, lakini kuna mambo ambayo ukiona yanaenda kwenye hali mbaya zaidi, lazima wewe kama kiongozi mkubwa ambaye ni top uzungumze ili kuweza kuleta hali ya
Ndio maana nakuuliza.
Abu mimi nakwambia, yani leo mwenyekiti wa Simba Mzee Mangungu anaweza kuja akaongea kitu na washabiki wakamuelewa kwa hali ya sasa hivi iliyopo.
usawa kwenye timu.
Yani situation iko wale ni mashabiki au ni wachezaji, sawa.
Yani sasa yule ana uwezo wa kukaa na wachezaji akaongea nao.
Sasa kwa nini afanye?
Ana uwezo wa kukaa nao akaongea nao huko. Ila hawezi akaja public kwa sasa hivi.
Ndio maana nakwambia sema Nida.
Yani sasa
Hebu sikiliza. Yani situation ambayo tunazungumza hapa ni nani ambaye ataamsha morale ya mashabiki wa Simba kutoka kwenye uongozi sasa hivi?
yani
Achana na ambayo ametokea juzi. Yashatokea juzi hayahusu uwanjani. Nani ambaye ataamsha morale ya Simba sasa hivi kwa wachezaji?
Yeah.
Morale iko chini.
Morali iko chini na hata coach mwenyewe.
Hata kocha ukisikia jinsi anavyozungumza, kocha anaonekana kama shakata tamaa na hii michuano. Ameshaka. Mtu pekee ambaye nimemuona ni Magori ambaye nilikuwa natarajia aende akazungumze na wachezaji kwa sababu nadhani alikuwepo kwenye msafara, kwa sababu nimemuona azungumze na wachezaji kwamba wazee, still tuko kwenye right track, kwa sababu ndio game tu.
Yes, of course. Yeah, alikuwepo.
Still tuna game nne ambazo tunaweza kufanya ku make changes, hata kama ni uongo.
Yani
Mchezaji anaona yes, kumbe uongozi still uko na sisi.
sisi
Miongoni mwa sababu zinazosababisha Simba kupoteza kwa kukosa morali ni kutokana na kutengwa na uongozi. Kiongozi anachojua tu ni usajili, basi mkutano mkuu kuja kuwajibu watu vibaya, basi imemalizika.
Yeah, of course, of course.
Then sometime Yanga anashinda kutokana na motivation inayotoka kwenye uongozi kwamba bana,
Uongozi, yes. Hata mechi ya mwisho ya Yanga Afrika na Simba ile ya msimu uliopita ilikuwa ni hivi hivi. Engineer alizungumza na wachezaji akawaambia tunawahitaji wachezaji mkapambane kwa ajili ya
yeah,
Achana na hiyo mechi.
kuchukua huu ubingwa.
Hiyo mechi, yani hiyo mechi unaongelea ya mwisho, mechi ilikuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja.
Lakini
Na ile mechi mimi nakwambia, mimi nakuthibitishia bila kuwa na vigogo baadhi kwenye hii nchi.
pamoja na mambo hayo mengi, lakini
Ile mechi Simba walikuwa waende kucheza.
tatizo
Hii hapa tunaiongelea.
hiyo ya vigogo mimi sikatai.
Unasikia?
Hiyo ya
Unasikia?
bana,
vigogo mimi sikatai.
Unasikia?
baada ya hayo yote nadhani Simba wanahitaji kuweza ku psychological transformation ambayo itakuwa kwenye mazingira mazuri ya wao kuweza kurudi kwenye hiyo track ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Mtu wa saikolojia ambaye atawarudisha kwenye mazingira, kwa sababu hata kwenye ligi pia akienda hivi na haya mawenge anachukua.
Yeah, of course.
Jana jioni tumezungumza hapa kama Pantev akihamisha matokeo kwenye ligi Januari atoboi.
Atoboi na unajua
Kwa sababu nadhani ana game mbili za moto tarehe 4 tarehe 4 ana Mbeya City, 7 ana Mzizi Madabi na Azam.
na tarehe 7. Si tarehe 7 na Azam.
Azam naye ametoka kujeruhiwa huko.
Yeah, of course.
Azam kesho ana Singida, akipigika kesho anahitaji alama zake mbele ya, na recently Azam amekuwa na matokeo mazuri mbele ya Simba.
Yeah, mbele ya Simba Sports Club. Ya, na unajua nimemsikiliza Dida alikuwa anasema kwamba kuna kitu alikizungumza kwamba Kapombe anahitaji apumzike. Unajua kwa mfano mechi ya juzi unamlaumuje Kapombe? Unamlaumu vipi Mligo? Timu haina security pale nyuma. Unategemea Neo Maema ndo acheze kama namba 6. Unajua kipindi Kapombe ana perform kwenye zile performance zake za msimu uliopita pamoja na Shabalala ambaye sasa hivi yuko Yanga. Tazama walikuwa na assurance gani? Alikuwa yupo Yusuf Kagoma, alikuwa yupo Fabrice Ngoma ambao Zimbwe pamoja na Kapombe walikuwa wakipanda, manake wao ndio wanakwenda kuchukua kucheza kwenye yale maeneo yao.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuona mapungufu ya Kapombe. Sasa tazama mechi ya juzi, timu haina security. Neo Maema si namba 6. Hata namba 8 ni uoga anacheza tu, lakini si namba na yule ni namba. Timu haina security. Neo Maema si namba 6. Hata namba 8 ni uoga anacheza tu, lakini si namba na yule ni namba 10. Unakwenda kumweka acheze kama namba 6. Unategemea Kapombe apande akupe ile asilimia yake 100 ya ubora. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Na hizo ndo sababu ambazo zinasababisha hata kocha anapoteza uaminifu kwenye dressing room.
Yes, of course, kwa sababu watu wanaona sasa mbinu zako mbona hatukuelewi eh?
Kuchezesha wachezaji kwenye sehemu maeneo ambayo sio maeneo yao original ni miongoni mwa sababu zinazofanya wachezaji wengi wapoteze imani kwa mwalimu.
Yes.
Though kila mchezaji anaweza akacheza kwenye baadhi ya position, lakini huwezi lazimisha mchezaji akacheza kwenye sehemu ambayo ni crucial kama hizo.
Yeah.
Jana tumezungumza hapa kukosa kiungo mkabaji pase ni sababu ya Simba pia kufikiwa kirahisi.
Of course, of course.
Yeah.
Kwangu mimi mechi ya juzi Simba walikuwa wako wazi sana. Unatazama pale katikati timu kama imegawanyika. Why una Yusuf Kagoma yuko benchi alafu unakwenda kumwanzisha Neo Maema. Kwa nini usimwanzishe? Yaani Yusuf Kagoma ana shida gani? Na maana mimi mwanzo nikasema hivi, pamoja na kwamba makocha huwa wanaamini kwenye mbinu zao, lakini huwa lazima wawe na wachezaji ambao, mtazama Pep Guardiola, pamoja na kwamba anaamini kwenye mbinu zake, lakini bado si anaye Rodri pale ambaye anajua huyu ndiye mtu ambaye mimi kwangu mimi atanipambania kwenye system yangu. Sasa unamtazama Pantev, huoni namna, yani huoni ni mchezaji upi ambaye Kwenye system ya Pantev anafiti na anakupa ile 100% ya ubora zaidi ya Nabi Kamara. Na Nabi Kamara nafikiri ni performance yake yeye binafsi kama mchezaji, lakini kwangu mimi bado sijaona impact kubwa ambayo ameileta Pantev kwenye kikosi cha Simba. Zaidi ni kama anawahangaisha wachezaji wahamie huku wahamie huku na kuwapa majukumu mengi.
Yani
Mtazame kama Elie Mpanzu mechi ya juzi. Unajua niliandika nikasema kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa wanapenda mpe maelekezo 50% alafu 50 nenda kamwambie nenda kafanya ambacho kile unajua. Ndio wachezaji kama Elie Mpanzu, mchezaji kama Jean Charles Ahoua, ndio wachezaji wa namna hiyo, kwamba mpe maelekezo 50% lakini 50 muachie aende akaonyeshe. Lakini ukimjaza maelekezo mengi kwamba ninakuhitaji ukafanye kitu fulani tu, umlimit, huwezi kupata asilimia yake 100. Ndicho kitu ambacho kinawatokea wachezaji wengi wa Simba Sports Club, wanashindwa kutoa 100% kutokana na nini? Kocha Pantev anawalimit kwamba nataka mfanye kitu hichi tu, kitu fulani msifanye, kitu fulani msifanye, na ndio maana unaona wachezaji hawatoi ile asilimia yao 100.
Mimi siamini kama inatokea tu, ila naamini watu wanafanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Yaani mwalimu hawezi kuja kujaribishia mfumo pale, lazima ameshautrain kwenye uwanja wa mazoezi, afu zeni ndo akaja akauleta hapa. Mimi nilikuwa nimesema Kapombe sio kwamba amechoka, ila sio kwamba ana makosa, ila nilikuwa naomba apumzike.
Jana nilikuwa namsikia hapa coach Yusuf, nafikiri kocha inabidi aache mambo ya kujaribu, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamgharimu. Niliandika baada ya ile mechi ya Simba Sports Club ya Jumapili, nikasema Coach Pantev kuna vitu ambavyo hapaswi kuvijaribu, kwa sababu katika nchi ambazo watu wake ni si wavumilivu ni Tanzania.
Yeah.
Tanzania mashabiki wake si wavumilivu tena, haswa kwenye hawa mapacha wa Kariakoo. Kwa hiyo ukijaribu kitu hakikisha make sure kwamba kina fit. Kisipo fit, kisipofanikiwa maana yake lazima watu watakuja kuulize why. Umeanza na force number 9 haijafanikiwa. Kwa nini hujaanza na Soa? Kwa nini hujaanza na Mwalimu? Na unao. Kwa hiyo hakikisha kila ambacho unakijaribu hakikisha kinafanikiwa. Kisipofanikiwa maana yake lazima watu watakuja kukuuliza. Kwa hiyo nafikiri Pantev aache kujaribu. Nimemfuatilia kwenye mechi zake kadhaa, bado unaona bado hana first 11, bado yani kuna vitu vingi sana ambavyo anataka kuvijaribu. Makocha wengi ambao huwa wanakuja kwenye timu mpya huwa wanaanza kwanza na kile ambacho kocha aliyepita alikiacha, alafu baada ya pale sasa kwenye karibia nusu msimu ndio huwa wanabadilika sasa kwenda kwenye zile nani, yani mbinu zake ambazo huwa anaziamini. Lakini kocha Pantev amefika kwa muda mfupi, ametaka kuingiza zile mbinu zake ambazo yeye anaziamini, na ndio maana unaona Simba bado ina struggle kutafuta kikosi cha kwanza, lakini pia bado ina struggle kupata matokeo.
Kwa wachezaji kwenye hali kama hizo, wachezaji huwa mna wana
Situation ya Simba ni tofauti pia na sisi tulioko huku chini. Yaani sisi tulioko huku chini ambao bado tunatafuta nafasi ya kwenda juu, kuna vitu vingi ambavyo huwa tunavizungumza ambavyo ni tofauti na mtu ambaye tayari ni senior. Kwa hiyo ukiangalia Simba, ukiangalia baadhi ya wachezaji jinsi wanavyoongea, nimemsikiza jana mtu kama Neo Maema anasema wakulaumiwa ni sisi, sio benchi, sio kocha wala nani, ni sisi wachezaji.
Yeah.
Kwa sababu mwalimu ameshatupa maelekezo tukafanya na tumefanya na nafasi tumekosa, sisi wenyewe ndio inabidi tulaumiwe. Kwa hiyo situation tu unaona kabisa wachezaji kama wao wenyewe wanajadili.
Yeah.
Wanaona kabisa wanawaangusha mashabiki wao na wanamwangusha mwalimu. Kwa hiyo nafikiri tusubiri tuone, nafikiri watahitaji kupata matokeo ili warejeshe furaha kwa wanasimba na pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, ili ile winning mentality irudi kwenye timu.
Mentality irudi.
Kwa hiyo naona ni hilo, kwa sababu sioni kama wanaweza tena wakapoteza mchezo hapa katikati. Naona watakuja watajitutumua na watacheza tofauti kulingana na aina ya mechi pia wanazokuja kukutana nazo. Kwa hiyo nafikiri tusubiri tuwaone, kwa sababu wana mechi siku ya Alhamisi na wanacheza na Mbeya City ambao tayari imetoka kumfukuza mwalimu.
Yeah.
Nadhani wachezaji watakuja na jitihada nyingi za kuonyesha kwamba sisi sio kwa sababu tumekosa matokeo mechi mbili, ila tunaweza kufanya kitu kulingana na aina ya timu walionao. Simba wana timu nzuri, Simba wana timu nzuri kwa sababu ya aina ya wachezaji walionao. Unaona kuna sehemu baadhi ambazo mwalimu tu anapaswa arekebishe, kwa sababu kuna eneo moja ambalo mwalimu alifanyia sana marekebisho, eneo la Shomari ambalo kama mkifuatilia baadhi ya mechi Ni eneo linalopitika kiurahisi kuliko maeneo yote yale kama mmeweza kufuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu anahitaji kumpumzisha pia, apate muda wa mapumziko na wachezaji wengine wapate nafasi.
Yeah. Na haiwezi kuwakata wachezaji spirit ya kupambana hasa kwenye ligi.
Hapana, haiwezi ikawakata kwa sababu tayari mnajua malengo yenu ni nini. Mimi naamini lengo la Simba ni kuchukua ubingwa, sio kufika nusu finali.
Yeah. Yeah.
Kwa kama malengo yenu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kwa mnabidi nguvu zenu zote baada ya mashindano kwa mlikotoka yametoka na matokeo yameshapatikana yalivyotokea, mnabidi muwekeze tena nguvu kwenye eneo jingine.
Ni nani ambaye ana sauti ya kuamsha morali Simba inapokuwa chini kama hivi? Nani ambaye ana sauti Simba? Baada ya mchezo kuisha ule, baada ya mchezo wa Stade Malien kuisha, ni nani ambaye atakuwa kwenda kuambia kwamba hatuja lose hii game, still tuko kwenye track nzuri?
Kwanza
Ni nani?
kwanza captain. Yani mimi naamini achana
Uongozi, achana na captain.
Kapteni ni mtu mdogo sana kwangu mimi.
ukiangalia na hii situation waliokuwa nayo Simba kwa hivi karibuni walivyokuwa wanavipitia na kwa mechi ya juzi, angalia na uongozi wao jinsi ulivyokuwa.
Uongozi.
Aliyepaswa kuja kuongea alikuwa ni kiongozi wa wachezaji.
Kwangu mimi hapana.
Hujanielewa.
Na unajua nikwambie kitu Abu, ukitazama mtazame namna Engineer
Hapana.
Asa
Hersi anavyokuwa ana react baada ya timu kupoteza.
That's it.
mimi
Tazama baada ya Yanga Afrika kupoteza ile mechi ya ugenini. Tazama namna ambavyo walikaa.
Angalia sare ya juzi na JS Kabylie.
Yes, sare ya juzi. Angalia namna ambavyo Abu.
Angalia how mchezaji anavyojifeel kwamba bado niko kwenye track iliyo nzuri.
Yes. Tazama mpaka Mudathir anaenda kushangilia na Engineer jukwani. Ni kwa nini? Tazama ile unajua Mudathir kwenye ile mechi ya AS FAR Rabat alikuwa ni majeruhi, lakini alilazimika kuchomwa sindano kwenda kucheza kwa sababu aliongea na engineer. Engineer akamwambia tunakuhitaji kwenye hii game na tunahitaji kile ambacho uko nacho. Tunafanyaje? Choma sindano, unaenda kacheze kwa dakika ambazo kocha atakupa. Tunahitaji kwa sababu wewe ni mtu muhimu kwenye hii mechi. Tazama namna ambavyo Mudathir alienda kupambana. Hicho ndicho kitu ambacho viongozi huwa wanahitajika kwenda kukifanya. Lakini tazama Simba Sports Club wamepoteza hapa nyumbani, hatujaona kitu chochote ambacho kilichotokea.
Kuna kilichotokea.
Hatujamuona CEO, hatujamuona Magoli akizungumza na
Hata viongozi kuzungumza na waandishi.
Abu mimi maana yangu ipo hivi.
wachezaji wala Mangungu. Wameenda ugenini pia imekuwa hivyo hivyo. Kuna baadhi hatukatai, yes. Kuna kila yani itazame Simba ilivyo, alafu mpe Miguel Gamondi, imagine. Mpe kwa kocha kama Gamondi.
Kwa kocha kama Gamondi ya
Kwangu mimi Simba inafika mbali sana ikiwa na Gamondi.
course.
Na ndio maana hata wakati wamemfukuza Fadlu, mtu wa kwanza ambaye walienda kumtazama
Yani
Ni Gamondi.
alikuwa ni Miguel Gamondi, kwa sababu waliamini katika mbinu zake na waliamini katika mpira wake. Na mimi sikufichi, Simba Sports Club kama wanamhitaji kocha kweli, basi waende pale Singida Black Stars wakavunje benki, kwa sababu ni kocha ambaye kwanza yupo kwenye timu ambayo bado haina wachezaji wale ambao yeye alikuwa anawahitaji sana. Ukitazama si underrate Singida, lakini naamini Miguel Gamondi kuna mahitaji ambayo alikuwa anawahitaji wachezaji lakini hajayapata.
Yeah.
Mtazame mpaka Chuku sasa hivi anakuja kucheza kama center half, manake hana beki ambaye anaamini anaweza kucheza kwenye mfumo wake. Kwa hiyo Simba Sports Club wanapaswa wafanye maamuzi mapema.
Yeah.
Kwangu mimi kwenye hizi mechi mbili nafikiri atakuwa amepewa Pantev kwamba tunakutazama kwenye hizi mechi mbili, baada ya hapo tutafanya maamuzi kuelekea kwenye AFCON.
asa Abu amerudi pale pale kwamba sasa hivi Chuku anarudi kucheza kama namba 4.
Ni kwa sababu hana beki mwingine.
Kennedy Juma hafiti kwenye mfumo wake, si ndio? Kennedy Juma anakaa nje. Kwa amini kuwa na kwa Pantev.
Ni mchezaji mmoja lakini huyo, yani leader huyo ni mchezaji mmoja.
Yani sikia, yani huyo mchezaji
Hebu sema unachotaka.
Yani hau kama wachezaji zaidi ya 6 wafiti kwenye mfumo wako.
yani huyo mchezaji mmoja huyo anaweza kasababisha mambo mengi sana kwenye timu.
Kwamba unachotaka kusema kwa Simba ni kipi? Unachotaka kusema kwa Simba ni kipi?
Hatusubiri tuwaone.
Sasa ndo
Siwatetei, yani simtetei Pantev.
Elie Mpanzu ameshuka kiwango. Jean Charles Ahoua ameshuka kiwango.
Yani Pantev, yani huyo aliye Mpanzu tangia mechi ya kwanza hapa akiwa yani Mpanzu tangia akiwa na Fadlu hapa, yani kiwango chake kilionekana kimedrop.
Soa, hao wachezaji wote hawafiti kwenye mfumo. How come? Yaani Mutale eti ndo awe star kwenye kikosi cha Pantev. Hapana, hapana.
Si ndio?
Mtazame Mpanzu ambaye amemaliza msimu uliopita.
Angalia mechi ya kwanza na mechi ya pili ya marudiano. Angalia, muangalie tu Mpanzu alivyokuwa akicheza. Yeye mwenyewe ka drop.
Kwa
Mechi ya finali ni nani ambaye alikuwa dangerous kwa RS Berkane?
Mechi ya JKT wote hapa tulikaa tukamsifia Mpanzu kile alichokifanya.
Kwamba Mpanzu amerudi.
Amerudi. Yani tuwa tunakumbuka na maneno yetu tunayoongea.
Kwa hiyo mchezaji kubadilika.
Mechi ya kwanza kama ni uongozi wamsikilize yeye. Kwa Nadhani mimi nafikiri Simba kwenye ligi kuu wanaweza kusumbua kwa aina ya timu walionayo.
Yeah.
Yani kwa aina ya timu walionayo mechi ya Mbeya City naona watafanya tu vizuri.
Kipi quality hana ya kimataifa?
Quality kulingana na matokeo alionayo, yani sio kwamba quality hana, ila Simba wanashindwa tu kutumia nafasi.
Yeah.
Kama Simba wangeweza kutumia nafasi kwenye mechi za kimataifa, mpaka sasa hivi wangekuwa na alama 6 kama sio 4, kama sikosei. Yani kama niko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwenye ligi kuu nadhani kulingana na aina ya timu pia tunazokutana nazo, nadhani mechi ambayo zitakuwa ni ngumu zaidi ni naona ni ya Azam. Yaani mechi ya Azam kulingana na matokeo na Azam zewe mechi zake alizonazo. Sababu Azam ana mechi na Singida kesho kama sikosei.
Yeah.
Afu ana mechi na Simba hiyo Jumapili. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambazo kwa ligi yetu hapa mpira utachezwa mzuri na makosa yale yatatokea na watu watafanya vizuri. Kwa sababu mpira wetu wa Kitanzania unachezwa una mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza kushangaa timu ambayo uizani yake sio ndio ikaenda ikafanya vizuri.
Yeah. Wachezaji kuitwa kwamba viwango viko chini, kwa mfano Jonathan Sowah, wanachama na mashabiki wanasema kwamba
Sio